Nilitengenezaga clip ambayo inaendana na ile anachokiimba na nini, nikaki publish online. Ndio ilikuwa clip yangu ya kwanza kutrend pia. Yani hiyo ndio ilikuwa clip yangu ya kwanza ambayo ilinifungulia njia. Nimeipost usiku, asubuhi naamka simu zimejaa. Instagram notification nyingi, followers kibao. Kuja kuangalia ile clip nilivyotengeneza, Sky Tanzania aliipost. Ehe, alivyoipost akawa amemtag pale Dudu Baya kwamba fanya kazi na kijana, rudi kwenye game, hii ndio aina ya muziki ambayo inabidi urudi nayo, kwa sababu nilitengeneza kama trap hivi. Umeona, kwa hiyo na comment zikaja pia za wasanii wengine wakubwa wengi, marehemu Godzilla akaandika yuko tayari kutia verse, kina Cyril, kuna madirector kama kina Nicholas walikuwa tayari ku shoot for free. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa ambacho watu wengi walishtuka, walifurahi, wakanifollow watu wengi sana. Nakumbuka kipindi hicho kina hadi Bin Laden, producer huyo wa Tongwe, yani alisema nimeshtushwa sana na hii beat, yani ndo kwa mara ya kwanza mimi naona kazi yangu niliyoifanya imepata response kutokana na watu wakubwa, yani wanani comment na nini, followers wakaja wengi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yangu ya kwanza, na Dudu Baya kiukweli alikuwa yuko tayari kufanya na mimi. Sky ni mtu mmoja ambaye ana influence sana, especially katika maisha ya sanaa na hata hip hop. Hip hop, Sky ni mtu wa hip hop. Kwa hiyo watu wengi wanamheshimu na hata content zake ukizifuatilia zimenyoka yani. Waga anajua kuchambua mambo. Kwa sasa mtu kama yule afa akaposti kazi yako, automatically ana watu wengi wanaomwamini ambao watakuamini na wewe. Akiposti kitu kuto kukubaliana na wewe unachokifanya, watu wote utawapoteza pia. Kwa hiyo Sky ni mtu wa kwanza ambaye alinileta katika mwanga ule wa mainstream fulani. Yani kama kuonyesha jamani, huku kuna kijana anafanya. Kwa hiyo appreciate kwake. Na sio tu kunipost, alikuja DM tukawasiliana, yani tulifanya conversation tu vizuri na nini na nini.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako tuna producer ambaye anafahamika sana kwa kazi zake. Kazi zake zimeenea sana katika mitandao ya kijamii, lakini yawezekana umeona kazi nyingi sana usijue yeye ni nani. Si mtu wa picha sana na mara nyingi anaruhusu kazi yake ndio izungumze. Sasa leo tumebahatika kupata mwaliko kwenye studio yake na tutapiga naye story. Anaitwa nani na kwa nini tupo naye leo? Anaitwa T3 Pro, T3 Pro, ambaye amekuwa maarufu kwa kutengeneza baadhi ya videos ambazo anaziunganisha ili kuwaje mpaka akaja na idea hiyo, ubunifu wa namna hiyo. Tutapiga naye story hiyo. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau kuturn on notification pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ukitufuata katika mitandao ya kijamii Hatua TV Instagram na Facebook page yetu. Bro, mambo vipi?
Fresh mzee, inakuwaje?
Safi, kwema?
Kwema kabisa. Nipe habari.
Ah, Mungu mwema, tujambo. Hongera studio, mazingira freshi sana. Hongera sana mzee.
I say shukran sana.
Okay. Kipi kilikuwa kinakuja kichwani unapokuwa unaandaa setup ya namna hii? Maana mara nyingi studios bana, kila mtu anakuwa na idea yake, ikae hivi ikae hivi. Decoration nani alifanya? Ulipanga mwenyewe au kuna mtu ambaye alikuja kudesign?
Decoration nilipanga mwenyewe, nilipamba mwenyewe, lakini pia inspiration nilitoa kwa watu kadhaa. Kuna jamaa wangu anaitwa Gano, yeye ni producer wa muda mrefu. Kwa hiyo nilijifunza kutoka kwake jinsi ya ku control noise katika studio yake. Kutokea kwake mimi na mimi nikajaribu kutengeneza kwa aina yangu ya kimwenyewe ambavyo naona iko fresh. Na mimi kutokea kwangu hapa hivyo, kuna wengine wanachukua kama reference wanarekebisha kwenye studio zao. Lakini kitu kikubwa katika studio ni kucontrol sauti isiwe na mwangwi, kuwe kuna uzito wa sauti unapopiga bezi unasikia, kwa hiyo ndio hivyo.
Yawezekana mimi na wewe tunafahamiana, lakini kuna mwingine akawa ni mara ya kwanza anakuona. T3 Pro ni nani?
Mimi kwa majina halisi naitwa Agustino Martin Changa. Ni mwenyeji wa Iringa, Mhehe, na ninaishi Dar es Salaam kwa sasa hivi. Na hiyo ni kwa kifupi kuhusiana na mimi. Nafanya masuala ya production na tengeneza beats za muziki na rekodi nyimbo, nafanya mixing na mastering, lakini pia ninafanya graphics design na vitu vingine vya kibunifu vingi ambavyo vinahusisha masuala ya electronic ya kompyuta na nini. Kwa hiyo hiyo ni kwa kifupi mimi ni nani.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii unakwenda kama?
Mitandao ya kijamii inaenda kama T3 Pro au T3 Pro.
Kwa nini T3 Pro sio T1 Pro, sio T2 Pro?
Sasa T3 Pro maana yake ni T ambazo ziko tatu, ambao ni Tino, alafu T ya pili ni tengeneza, T ya tatu tena, Tino tengeneza tena.
Kwa hiyo ni jina fulani ambalo ni muunganiko wa T3 Pro. Alafu Pro ile ni producer, lakini inaweza kuwa kama professional wa kitu fulani. Kwa hiyo unafanya vitu vingi kama ambavyo nimevielezea, ndio vinabebwa vyote na ile Pro. Na hiyo T3 Pro ilitokana kutokana na inspiration ambao walikuwa wananipa watu ambao nilikuwa nawasikilizisha kazi zangu au nawaonyesha kazi zangu katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo unakuta nimetengeneza biti au nimefanya uchoraji wa kitu fulani au chochote kile, nilikuwa nikiwaonyesha watu wanakiangalia, wanakiappreciate, lakini bado kuna makosa watakaoyaona pale. Nasema mfanye tena, lakini hii ungefanya hivi ingekuwa hivi, ingefanya hivi ingekuwa hivi. Kwa hiyo ikawa inanitengenezea vibe fulani kwamba inabidi niendelee mpaka nifikie stage ambao wana appreciate kabisa mwishoni, yani kwamba kikomo chao. Na ndio hiyo ikanipa moyo wa kutengeneza hilo jina T3 Pro. Kwa hiyo hadi leo bado naendelea kutengeneza kazi, lakini bado kuna mtu atacomment hichi, atacomment kile, lakini kwa asilimia kubwa sasa watu wengi wana appreciate tofauti na wanaokosoa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nimependa tafsiri ya jina na hii inakuja kutupa maana na heshima kubwa sana kwa majina ya watu, maana wengine watu tunaitana tu nickname pasipo kutambua. T3 Pro, ningependa tufahamu kidogo historia yako kiufupi sana, elimu yako kidogo, lakini ulianza lini hizi production? Je, ulianza kwenye production, ulianza kwenye kuimba au kwenye DJ? Maana kila mtu ana inspiration tofauti na ina historia tofauti kwenye upande wa muziki.
Sawa. Historia yangu kidogo katika masuala ya elimu, nilimaliza chuo 2017 IFM pale, nilisoma masuala ya bima, na kwa upande wa kipaji nimeanza nacho muda mrefu toka niko shule ya msingi. Nilikuwa napiga sana mangoma haya ya mtaani, unakuta watoto wanakuja nyumbani wanacheza, tunapiga ngoma, ni kitu fulani nilichokuwa nacho toka zamani. Lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda, nikaja nikawa introduced katika kompyuta. Marehemu baba yangu alini introduce kwenye kompyuta na programs tofauti tofauti, magame na nini na nini. Lakini kupitia humo humo kuna bro wangu mmoja alishawahi kunileteaga program ya kutengenezea muziki. Sasa kipindi hicho mtoto wa darasa la 6 unampa kitu kama mimi nikawa napenda kwamba najua hichi ndio ninachotumia kutengenezea muziki, lakini sijawahi kuitumia. Kwa hiyo natamani nijue. Kwa hiyo nikawa nafanya vitu natengeneza, najisikia vizuri kupiga piga vile. Alafu pia kulikuwa kuna game fulani la Game Boys la kucheza kwenye TV, lilikuwa lina game hizi cartridges. Kuna cartridge moja ilikuwa ni cartridge ya kinanda. Kwa hiyo ukichomeka cartridge kule kwenye TV na display kinanda, unapiga kwenye keyboard nini, unakuwa unajisikia na sera ya kupiga piga, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vina make sense sana. Unaweza kwa mtu mwingine akija pale anaona kelele, lakini nilikuwa najikuta tu napenda ile kufanya ubunifu wa kutengeneza muziki. Kwa hiyo baada ya muda, kwa muda miaka mingi sana toka 2006 mpaka 2008 huko, yani bado nilikuwa nafanya vitu ambavyo sivielewi. Yani nacheza na hayo program lakini hamna kitu cha maana nachokitengeneza, kwa sababu hata muziki wenyewe hautoki ambavyo nausikia labda wengine wanaotengeneza kwa kipindi hicho kina Makochari nini. Lakini baadaye nikaja sasa nikakutana na washikaji ambao wanaijua ile program vizuri, jinsi ya kuiarrange, jinsi ya kutengeneza beat, jinsi ya kulitoa MP3, unaweza kumtumia mtu na nini. Wakanitrain kwa kifupi, na mwenyewe baada hapo safari yangu ndio ikaanza kuendelea kujifunza mwenyewe. Nimetumia sana internet kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo washikaji walinipa mwanga, lakini mambo mengi nikajifunza kwenye internet na kwa kusikiza nyimbo nyingi za watu. Ndio safari yangu ya kipaji cha production kilipoanzia. Katika mziki humo humo kulikuwa kunaunganika na masuala ya video pia, lazima una edit mwenyewe video, picha. Kwa hiyo vitu vyote vikaja vika rise pamoja, vinaendana. Mtu anayefanya mziki utakuta tu anajua kidogo na vitu vya video kidogo, unajua kidogo na masuala ya mic na nini, kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Kwa lugha nyepesi, T3 Pro ni moja kati ya vijana ambao walikuwa affected positively na ukuaji wa teknolojia, right?
Sawa sawa. Yaani teknolojia ndio iliyonisaidia mimi kwa kiwango kikubwa sana.
Sawa, hiyo naamini ilikuwa ni Iringa umesema ambako umeanzia production ukiwa bado mdogo eh?
Hapana. Production imeanza Sumbawanga. Iringa mimi nimezaliwa, lakini tuliishi kidogo tukahamia Sumbawanga. Baba alihamia Sumbawanga kikazi. Kwa hiyo ukuaji wangu wote mimi nimeufanya Sumbawanga. Shule nimesoma Mbeya, shule zote kuanzia form 1 hadi form 6 nimesoma Mbeya. Kwa hiyo ninachokitengeneza Sumbawanga nilikuwa nakuja nashirikisha na washikaji zangu wa Mbeya. Kwa hiyo watu wakawa wanajua labda yani niko naishi Mbeya, wengine walikuwa waamini kwamba natokea Sumbawanga. Sio walikuwa wanakuonaje Sumbawanga.
Ukimwambia bwana mimi ni producer afu naona abisha ambia hamna, ni anasema ufanani kwa Sumbawanga, lakini ndio hivyo Sumbawanga mimi ndio nilikojifunza kila kitu na washikaji zangu wengi walionielekeza production wanatokea Sumbawanga.
Sawa, turejee hapo. Shafanya mambo mengi, umesoma, ukaja FM that uko mjini sasa. Kwa nini studio tumeiweka mjini hapa Dar es Salaam na si Sumbawanga?
Kwanza ni urahisi wa kufika kufanya kazi, ingawa sio kwamba inazuia kufanya kazi na watu wengine wa mikoani. Watu wengine wanaweza wakafanya recording Mbeya labda au Tabora, wananitumia project kwenye mtandao siku hizi email na mix huku, na mwenyewe naweza nikatengeneza beat nikawatumia washikaji Dodoma wakarekodi kwenye studio zao, afu wakanitumia kazi nikaja kuimalizia huku. Kwa hiyo inawezekana. Na hata baada ya kumaliza chuo kuna kipindi kirefu tu nilikaa Sumbawanga kwa muda. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kama kawaida, washikaji wako huku da wananitumia project nafanya kule, kazi natoka production ya Tino, lakini niko Sumbawanga. Lakini sasa kwa kuwa makazi tayari yashakuja da, ndio maana nikaamua nitengeneze tu studio huku huku eneo ambalo ni karibu na nyumbani, lakini pia rahisi kwa mimi mwenyewe kufika. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Naamini katika safari yako unaweza ukawa unajivunia baadhi ya mafanikio, lakini pia na hatua tofauti tofauti ambazo umezipiga. Ni mafanikio gani mpaka saizi unaweza ukasema yes, haya najivunia? Lakini kabla tujafika kwenye mafanikio, unaweza ukashare nasi, unajua uwezo ukawataja wote, lakini wasanii wawili watatu, kwa sababu najua unafanya kazi na watu wengi ambao unasema hawa ni watu ambao waliniamini kwa mara ya kwanza na walishakuwa na majina tayari, lakini waliamini kufanya kazi na mimi.
Wasanii ambao wenye majina wanaweza wakawa labda wa trendi sana sasa hivi, lakini most kuna mtu ambaye nishai kufanya kitu kikamletea impact. Kuna Dudubaya, kipindi hicho ana trend na ile Konki Fire. Alikuwa anasema lile neno lakini alikuwa hajawahi, yani sio mtu wa muziki tena, alikuwa kama ameacha hivi. Kwa hiyo nilitengenezaga clip ambayo inaendana na ile anachokiimba na nini, nikaki publish online. Ndio ilikuwa clip yangu ya kwanza kutrend pia. Yani hiyo ndio ilikuwa clip yangu ya kwanza ambayo ilinifungulia njia. Nimeipost usiku, asubuhi naamka simu zimejaa. Instagram notification nyingi, followers kibao. Kuja kuangalia ile clip nilivyotengeneza, Sky Tanzania aliipost. Alivyoipost akawa amemtag pale Dudubaya kwamba fanya kazi na kijana, rudi kwenye game, hii ndio aina ya muziki ambayo inabidi urudi nayo, kwa sababu nilitengeneza kama trap hivi. Umeona? Kwa hiyo na comment zikaja pia za wasanii wengine wakubwa wengi, marehemu Godzilla akaandika yuko tayari kutia verse, kina Cyril, kuna madirector kama kina Nicholas walikuwa tayari kushoot for free. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa ambacho watu wengi walishtuka, walifurahi, wakanifollow watu wengi sana. Nakumbuka kipindi hicho kina hadi Bin Laden, producer huyo wa Tongwe, yani alisema nimeshtushwa sana na hii beat, yani ndio kwa mara ya kwanza mimi naona kazi yangu niliyoifanya imepata response kutokana na watu wakubwa, yani wanani comment na nini, followers wakaja wengi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yangu ya kwanza. Na Dudubaya kiukweli alikuwa yuko tayari kufanya na mimi, akanicheki, tukapeana namba, tuka arrange meeting ya studio, lakini kwa bahati mbaya ile kazi sikuimalizia mimi, ilienda kufanyika na Estukize, studio nyingine Estukize alifanya ile na Rayvanny akatia verse, I mean chorus, wakairekodi na Wasafi walikuwa wanaipromote ile kwa sababu kipindi hicho pia kulikuwa kuna ile Wasafi Festival. Kwa hiyo binafsi huyo ni mtu ambaye aliniamini na tukafanya naye, ingawa mambo hayakwenda kama ambavyo ilitarajiwa, lakini ndio ikawa hivyo. Lakini pia TID ni mtu ambaye alifurahia kwanza mimi mambo ambayo nayafanya, na alikuwa ananitafuta yeye mwenyewe online mara mbili mara tatu, akanicheki naye tukafanyaga naye kazi, alitutulia chorus for free kwenye hizo kazi ambazo tushawahi kuzifanya. Lakini pia Adam Mchomvu naye the same, aliona hizo clips zina trend za kwangu, tukapiga naye kazi. Na wengine wengine wapo ambao walikuwa wanaonyesha interest, wananitext labda ya DM, tufanye kazi hivi na hivi na hivi, kwa mfano Zaidi alishawahi kunicheki, na wengine ambao wanatamani tufanye, lakini sasa labda wanaona umbali wa studio au labda wanakuwa na ratiba zingine muda huo. Kwa hiyo ningeweza kuwataja wengi, lakini iko hivyo.
Okay.
Okay, nikirejea hapo ningependa tuwazungumzie watu wawili kidogo ambao nimewaona kwenye kazi yako. Sina maana kwamba wengine hawajakupusha ama hawajakusogeza. Hapana. Umeniambia hapa kwamba mtu wa kwanza ambaye design kama alifungua mlango wako na kazi yako ikatrend ni baada ya Sky Tanzania kupost kile kitu. So tunaweza tukasema ni kama kidogo alifungua milango na kuwafanya watu wafahamu T3 Pro ni nani?
Sky ni mtu mmoja ambaye ana influence sana, especially katika maisha ya sanaa na hata hip hop. Hip hop, Sky ni mtu wa hip hop. Kwa hiyo watu wengi wanamheshimu na hata content zake ukizifuatilia zimenyoka yani. Waga anajua kuchambua mambo. Kwa sasa mtu kama yule afu akaposti kazi yako, automatically ana watu wengi wanaomwamini ambao watakuamini na wewe. Akiposti kitu kuto kukubaliana na wewe unachokifanya, watu wote utawapoteza pia. Kwa hiyo Sky ni mtu wa kwanza ambaye alinileta katika mwanga ule wa mainstream fulani. Yani kama kuonyesha jamani, huku kuna kijana anafanya. Kwa hiyo appreciate kwake. Na sio tu kunipost, alikuja DM tukawasiliana, yani tulifanya conversation tu vizuri na nini na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko positive na hicho kitu. Na hata baada ya ile nyimbo ilivyotoka, na mimi kuto kuonekana ndio niliyokuwa pioneer wa ile kazi kuifanya, kwamba ikaenda kufanyika studio nyingine, yeye mwenyewe pia alikuwa disappointed. Yani mmoja kati ya watu ambao hawakufurahia kile kitu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na baada ya kuona nyimbo imetoka hakuna saini yako na kwamba huyu ndio aliyeizalisha na stuff kama hizo, alivyokucheki alikwambia nini?
Mimi ndo nilikuwa kwanza kumcheck, nikamwambia da bro, imetoka ile lakini sikuwa part of it fully. Aka discourage kama akasema da basi ndio hivyo, lakini wewe pambana tu. Hakuonyesha labda kuonyesha mvutano fulani nini. Alikuwa tu disappointed kwa sababu yeye mwenyewe anajua origin imetoka wapi, alafu imeenda hivi tofauti. Obvious huwezi ukawa ukafurahia, lakini wale ambao walikuwa hawajui mwanzo wake ni nini, waliona tu ni fresh, wakaona tu unyama. Lakini ndio hivyo sasa, vitu kama hivyo ukianza kufuatilia sana producer chipukizi unaonekana unatafuta kiki. Kwa hiyo mimi sikuanza hizo habari za oh sijui nini kuita nini, hapana. Hata interview nyingi zilizokuwa zinakuja kipindi hicho sikuwa naanza kutumia hiyo kama ndo upepo wangu bwana, wametumia nyimbo yangu, hamna. Kwa sababu ni muziki ndo hivyo, kama kitu ni kizuri wamekifanya kitaishi, kama ni cha kawaida kita trend kwa muda huo, baadaye kitapotea. Maisha yanaendelea. Ukianza kumkazia mtu utatrend naye muda huo, muda wako wa kiki ukiisha unapotea. Kwa mimi nilifanya kazi ikaenda wakaitumia, lakini mimi sikuanza kung'ang'ania ng'ang'ania, nikaendelea na mishe zangu hadi leo fresh tu.
Kitu kingine ambacho ninajifunza kutoka kwako ni kwamba ni miongoni mwa watu ambao unaamini katika kufanya kazi bora zaidi na si kulalamika na kulia muda wote.
Ni kweli, yani mimi hata biti kwa mfano nikitengeneza mwezi huu, miezi mitatu minne mbele, nikija kuisikiliza, yani naona kama vile haikuwa nzuri. Na yani naona yeye hapa ngoja nitengeneze tena.
Inahitaji maboresho zaidi.
Na nishaifanya hivyo, nishai kutengenezaga nyimbo biti nikampaga mshikaji mmoja anaitwa Bacteria. Sawa. Bacteria jamaa mmoja yuko vizuri, ni msanii, yuko hata kwenye video za Konde Boy nini nyingi, mshikaji fulani anajua sana. Nilimpaga hiyo beat sijui 2010 na ngapi, 16 sijui 15. Nyimbo amekuja kuitoa mwaka jana kama sikosea, yani miaka kama minne beat ile anayo, ameifanyia, ameshaiandikia sasa kuitoa project official, almost miaka minne mitatu alikuwa nayo. Sasa mimi anakuja kunisikiliza, mwanangu ndo nataka nitoe leo. Kila nikisikiliza ile beat, namba hii beat mbona ya kitambo sana. Yeye bado anaiona kali na hata anaowasikilizisha wanaiona kali, ila mimi naona kama vile hapana. Kwa hiyo nikamwambiwa nitumie vocal, kwa akarekodi kwa mwanangu Gano, katuma vocal tena, nikaitia beat nyingine ile ile, lakini nikaimodify katika uboresho ambao kwa sasa hivi nipo level fulani. Nikamtumia mara ya pili, wenyewe waka appreciate.
Baadaye
Akasema hii kweli imetulia zaidi. Kwa hiyo nikitengeneza kitu naamini baada ya miaka fulani siwezi nikaa pale pale. Nikisikiliza hivi. Kwa hiyo naamini mbeleni unaozidi kwenda mbele unazidi ku advance. Kwa hiyo hata ikiibiwa ikifanya nini fresh tu. Unless kama labda inakudhuru, inakuletea shida wewe, hapo sawa, lakini kama haudhuriki na chochote, wanasemaga what doesn't kill you makes you stronger. Kitu kama hakikuui kinakuumiza tu, ile yale maumivu yanakupa nguvu wewe. Kwa hiyo unaendelea kusonga mbele. Yeah.
Nimependa sana hiyo. Tuje kwa Adam Mchomvu, pia ni miongoni mwa watu ambao nimewahi kushuhudia na kuwasikia wakiappreciate kabisa kwamba ye mwenyewe aliona kazi unayoifanya na akakutafuta akataka mfanye kazi. Share nasi kidogo story ilikuwaje kwa Adam Mchomvu?
Mchomvu aliiona ile clip inayo trend ya Mheshimiwa Mwandri. Nilimtengenezea clip fulani anaimba mama yangu, alivyo mama yangu aliniambia nitavuna nilichopanda. Kwa hiyo alikuwa anatoa hotuba zake akaimba, mimi nikamchukua nikamtengenezea biti ikaenda. Ilivyoenda hiyo biti yenyewe nilitengeneza zamani hivyo hivyo, sijui ilikuwa 20 na 20 ile, yani kitambo sana. Lakini Mchomvu kaja kuiona kama miaka miwili mbele ndio imekuja kumfikia, naye akaipenda akaipost. Umeona alivyoipost akawa anasema alitengeneza hii beat ni nani? Kwa hiyo watu ndo wakanitag pale nini nini nini, anicheki anicheki. Sasa uzuri Mchomvu mimi toka muda mrefu namba yake nilikuwa nayo, lakini sikuwahi kumtafuta. Yani najua hiyo namba yake ninayo na nini. Kwa hiyo washikaji sasa ambao pia wanafahamiana naye kwa undani wakawa wananiambia mcheki mcheki mcheki, kwa nikamcheki nikamwambia mimi ndo mimi. Kwa hiyo ndo hapo tulipokuja ku link naye. Hakuja studio kwa sababu ya umbali. Kwa hiyo nilituma beat. Na kwa sababu ilikuwa tayari beat ni ya muda yani. Kwa hiyo mimi nikatuma tu, akaenda karekodi kwa Rashdon. Wakarekodi wakafanya mixing, wakaitoa ile track. Kwa hiyo huko ndo ambapo tuliko link naye.
Sema nimependa kitu kimoja kwenye ile ngoma ya Adam, ametoa appreciation kabisa na ameweka kabisa produced by T3 Pro na Rashdon. Hiyo ni kitu kizuri. Sawa, tumezungumzia kidogo hayo, yanaweza kawa ni sehemu ya mafanikio. Vipi kuwa na studio yako binafsi sio mafanikio bro?
Yeah, kuwa na studio ni mafanikio kwa sababu kiukweli safari ya kuja kuwa na studio ilikuwa ni ndefu. Nakumbuka kipindi hicho niko form 6, nilikuwa nasema na mimi nikipata bumu, nikipata bumu, nikifika Dar, yani nilikuwa na mawazo hayo, nikifika Dar nikipata bumu na bonge la studio nini nini, yani nilikuwa na mawazo fulani yale ya mafanikio ya haraka. Lakini Mungu ana mipango yake, yani alinipa discipline, sikupata bumu. Umeona? Alafu ndio nikaja nikafanikiwa, nikawa nasoma Dar, lakini vitu vingi sana vikaanza kuwa taratibu kwa sababu ya unajua kukosa bumu, kwa sababu maisha ya chuo kidogo yana changamoto zake, mahitaji ni mengi na nini na nini. Kwa hiyo ukisema pocket money labda unaotegemea kupewa na wazazi ndio itumie hiyo hiyo kufanya sijui kununua vifaa vya muziki, vifaa vya muziki vyenye gharama, maspika yanaanzia hadi 700,000 huko, spika tu peke yake. Kwa hiyo upepo ule wa kuwa na studio haraka haraka ukaisha yani. Nikajitahidi kuchanga changa na washikaji, lakini ndio hivyo washikaji na wenyewe ndio hivyo, hatukuwa tuko vizuri kifedha. Tukanunua kama mic fulani nini, lakini ikawa ni tunarekodia tu ghetto. Kwa hiyo kwa kiasi fulani sikuwa na uwezo wa kuwa na studio kwa haraka, na nikaa naenda kutumia studio za watu, tuna kodi, tunaweza tukalipia 30,000, 20,000, tukaenda tukapewa studio tukarekodi nyimbo zetu tukasepa, lakini nyimbo tunapokuja kuitoa tunasema produced by Tornado Vibes Studios. Kwa hiyo Tornado Vibes jina likakua, lakini hamna studio. Kwa hiyo mtu akiniuliza wewe studio yenu iko wapi, namwambia labda iko Tabata. Alafu siku anaokuja Tabata nampeleka kwenye studio ambayo kwetu tuna kodi. Studio yenu iko wapi? Namwambia labda iko Mbezi. Kwa hiyo hivyo. Lakini baada ya muda nashukuru tukaja tukaweza kupata chumba cha studio ambacho ni mshikaji wangu mmoja nyumbani kwao. Walikuwa na extra rooms. Wazazi wake pia wakawa wana support hichi kitu, wakaweza kutupa chance ya kuweza kuweka studio. Lakini pia bado tuna ile ndoto ya kuja kufungua kitu kikubwa zaidi huko mbeleni. Kwa sasa hivi studio ipo ni ndogo, inafanya vitu vikubwa, lakini after some time Mungu akijalia zaidi, unajua hii discipline unayopewa na Mungu ya kusubiria, unasubiria kweli. Kwa hiyo siku akiamua afungue kitu kingine tutafanya. Ndoto ni kuja kuwa na bonge la studio labda humo ndani linakuwa lina sehemu ya picha, sehemu ya yani kitu fulani kikubwa kama Wanene labda ukiona, au studio yote kubwa ambayo ndani ina partition nyingi. Kwa hiyo hapa pia tulipofikia ni mafanikio makubwa, mimi binafsi nashukuru kwa sababu tulikuwa tunarekodia na kumbuka kipindi hicho gate tulilokuwa nakaa Kigamboni ilikuwa chumba kimoja. Chumba kimoja. Kwa hiyo humo humo ndo jiko, yani unajua maisha chumba kimoja.
Maisha ya kuishi store yale.
Kwa hiyo na humo humo pia ndo studio. Kwa hiyo washikaji wanakuja weekend, nje viatu vinajaa, wasanii kibao yani huko ndani wamepanga foleni, wamekaa chini hapo, wengine kwenye kitanda wanangoja kurekodi. Alafu mbaya zaidi nje ya nyumba yetu ambayo tulikuwa tunakaa, mama mwenye nyumba alikuwa anafuga kuku. Kwa hiyo kuna kuku pale wa kutosha yani. Yaani wanaangaliana na dirisha langu. Kwa hiyo jogoo akianza kuwika tuna stop.
Narudia.
Tuna stop kwanza.
Jogoo tu ana dakika zake za kuwika, anawika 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 dakika kadhaa anatulia.
Tulia, kitulia mnakiamsha.
Tunatulia tunarekodi. Kwa hiyo tunarekodi na mic bwana ina capture, yani mic, alafu tulikuwa tunarekodia mic ambazo hazina sound card, kwa hiyo huwezi kwa control noise.
Ni direct.
Kinachoingia ni chote. Kwa hiyo tulipitia kipindi fulani hakikuwa kigumu sana, sisi unaona kama ni fresh tu. Lakini sasa hivi kuwa na studio hivi tumetulia ndani tunarekodi nini, ni mafanikio na namshukuru sana Mungu.
Umenifunza kitu kimoja na umenifanya nikumbuke msemo wa mmoja kati ya nguli ambao ni wakongwe kabisa, RIP Zila alisema always real men wanaweza kafanya great things hata into small way. Nadhani ndio kitu ambacho mnakifanya. Hayo ni sehemu ya mafanikio. Baada ya hapo naomba turudi tuangalie changamoto ambazo mnazipitia, lakini pia baada ya kuniambia hizo changamoto uje unijibu, je, thamani ambayo mnapewa producers inaendana na kile ambacho mnakitoa, kwa maana ya kwamba wasanii wanajulikana sana kuliko watu ambao mnaandaa kazi. Unahisi Tanzania na dunia kwa ujumla inatambua mchango wenu kama producers? Ila kabla ya hapo tuanze na changamoto.
Aha. Sasa changamoto ni nyingi. Yaani kwa producer, kwa director, kwa photographers, kwa industry kiujumla entertainment ya Tanzania, changamoto ziko nyingi na zinatofautiana kwa kila mmoja kutokana na namna yake. Kwa mfano mimi binafsi naweza nikasema changamoto kubwa ambayo nimekuwa nikizipitia sana ni gharama ya vifaa vya production. Unaweza ukawa una content nzuri, una uwezo wa kuproduce na kila kitu, lakini unakosa kifaa fulani. Au maproducer wengi wadogo unakuta ana uwezo, anatamani, lakini hana kinanda, hana mic, akiulizia sound card tu gharama yake 500,000, laki ngapi, umeona? Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo unakuta watu tunafanya production katika uwezo mdogo, yani unatoa nyimbo lakini haina quality, umeona? Lakini pia kuna changamoto ya elimu. Sisi maproducer wengi sana tunajifunzia hivyo kama nilivyokuambia online, Hatujapata ile chance ya kwenda kusomea labda au kukutana na watu ambao wanajua nini wanachokifanya. Na unakuta maproducer wengi sana wadogo hadi wakubwa, wengi wanafanya tu kwa experience, anakuja anaangalia, hey, ili vocal ikae vizuri umeweka nini? Ah, compressor, ala compressor, naye anaenda kule nako anavitumia vile vile. Sasa kwa kutokana na ukosefu wa elimu, product inakuja kuwa sio nzuri. Unakuta nyimbo moja inasikika vizuri, moja haisikiki vizuri. Kwa sababu production studio ni vitu vingi, inabidi ujue kucheza kwanza na hizo vifaa, ujue pia jinsi ya kuseti mic yako, distance ya msanii kutoka kwenye mic, ujue jinsi ya kutreat chumba. Umeona, sasa vitu kama hivyo unakuta hivi inakuwa changamoto hata muziki wa Tanzania, baadhi nyimbo zinakuwa quality, baadhi zinakuwa sio quality. Haya, hata kama tuseme urekodi nyimbo afu utafute engineer akusaidia kufanya mixing, unakuta gharama ya kumpa huyo engineer ni kubwa. Labda anakuambia mimi kufanya mixing ni milioni 1. Kwa hiyo unakuta una nyimbo kali imetulia, lakini ili kufikia quality ile huna hela kumtafuta yule bosi ili aweze kukufanyia hiyo mixing. Kwa hiyo ni changamoto ambayo naamini maproducer wengi sana wadogo tunaipitia sana hiyo. Na changamoto nyingine sasa, kwa mfano labda sasa ndio una vifaa na kila kitu, kuna ile hali ya kutokuaminika. Unakuta labda kuna wasanii wanaona, nikiona kama nimefanya kwa huyu dogo labda anajishusha hadhi yake.
Shusha brand.
Lakini kiuhalisia unakuta una uwezo mkubwa sana yani ambao
Hata
akikutumia anaweza kaenda zaidi. Kwa hiyo unakuta ile kukosekana imani, au labda anaweza akachukua ngoma yako akaenda kuimalizia kwa producer mwingine, alafu credits zote akapewa producer huyo. Ndio maana unasikia hizi kesi nyingi za wasanii wadogo unakuta wanaibiwa idea zao, beat zao zinaibiwa na nini na nini. Ni changamoto ambayo inatukuta sana maproducer. Kama kuna changamoto ambayo nimeisahau sijui ni ipi, lakini hizo ni kuu ambazo mimi binafsi nashukuru. Labda kwa changamoto nyingine kwa wasanii sasa wa level yangu ambao tuko level moja ndogo, ni ile ukosefu wa kuwa serious. Labda unaweza kushangaa mna arrange meeting ya studio, msanii labda anaweza kazingua asije, au anaweza akaja lakini hajajiandaa. Unakuta mmeshakubaliana muda mrefu, mmemtumia beat muda mrefu, anakuja studio anaanza kuandikia pale nini, yani kunakuwa kuna changamoto hivyo. Au labda unakuta anakuja studio anaanza kurekodi, mara mzuka umemkata. Kwa hiyo yani inakuwa ni changamoto kwa sababu wewe una ratiba zako, umeacha hizo ratiba kwa ajili ya hiyo, alafu yeye unakuta ana ratiba nyingine. Kwa hiyo unakuta mnafeli kufanya hicho kitu. Au unaweza kukuta labda mnafanya kazi nzuri, msanii amerekodi vizuri na kila kitu, lakini Hana ile uwezo wa kupromote kazi yake online mitandaoni au labda kuifikisha redioni na nini na nini. Kwa hiyo unakuta kazi na doda. Mmefanya kazi kubwa lakini inaenda tu siku moja mbili tatu imepotea. Lakini wangekuwepo labda watu ambao wako tayari, ma managers tuseme, mtu ambaye yuko tayari kushikilia, tunaenda huku tunaenda kule, anaona una manufaa, anamsaidia yule msanii kuweza kufikisha kazi yake sehemu fulani. Lakini pia unaweza ukapata chance ya kwenda kupresent kazi yako labda kwenye redio fulani au kwa watu fulani, lakini kwa kweli bado ni mdogo, ukaonekana tutaipiga hii dogo yeye, alafu nashangaa inapotea. Na hiyo imenitokea sana, nimeshapeleka redioni na kwenye channel za TV baadhi ya kazi zetu. Fika pale na tunakuwa tuko tayari labda tulipie hata kama inatakiwa tulipie, lakini unakuta kazi zina bounce. Sasa unashinda kujiuliza kwamba hii ni quality au ni nini. Kwa
Na hawawapi sababu.
mwisho wa siku unajikuta tu unaendelea kufanya online, na ndio kitu ambacho kinatuokoa hadi sasa hivi. Artists wengi ambao ni underground, ma producer wengi, content creators, online ndio kitu pekee ambacho sasa hivi kinatupa mashabiki. Yaani mimi mashabiki zangu wale wote nimewapata through online. Na wanazipenda kazi zangu, wanazidownload, wanazistream. Kwa hiyo kama kuna hela zitakazopatikana ni online. Madili ambayo naweza nikayapata na makampuni na nini na nini ni online. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo investment yetu kubwa sana sisi wasanii wadogo imekuwa katika online ya.
Na tukirejea hapo hapo kwenye thamani, maana changamoto ni sawa na thamani vile vile, kwamba je, thamani mnayopewa inaendana na kile mnachokifanya?
Thamani sasa, kwa upande wa thamani Tanzania bado kwa kweli, kwa sababu kwanza hatuna ile standard level ya kwamba producer inabidi umchaji mtu kiasi gani. Kwa mfano thamani, kiangalia thamani ya fedha, bado hatuna ile standard kwamba mtu ukienda kwa producer huyu atakwambia mimi narekodi nyimbo kwa 300,000, ukienda kwa huyu atakwambia 100,000, ukienda kwa huyu 50,000, ukienda kwa huyu hivyo. Na kuna wengine maproducer ni wakubwa tu, lakini unakuta ana urafiki na wasanii fulani, kwa hiyo unakuta anapata ugumu kuwadai hela. Kwa hiyo unakuta washikaji wanakuja na rekodi nyimbo inatoka ina trend inakuwa kubwa, lakini hajapata hela yeye. Wanakuja baadaye wakizinguana wanakuja kulalamika mambo mengi, bwana hawa walinifanyia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo bado ile hakuna ile standard ya kwamba Tanzania thamani yetu sisi producer ni kiasi hiki. Lakini pia utofauti huo unatokana pia na utofauti wa studio. Kama mimi unaona studio yangu iko hivi simple kwamba tuna mic na sound card. Lakini kuna mtu mwingine studio yake ni kubwa sana, ina mavitu kibao, ina mamixer, ina manini. Kwa hiyo uwezo ukaniambia watu wote wakawa na thamani moja ya production. Kuna producer ambao ana jina kubwa, kuna producer ambaye ana jina dogo. Kwa hiyo tuseme maproducer wengi kila mmoja ana thamani yake. Mimi ukija kwangu nakwambia thamani yangu ya kukufanyia kazi ni kiasi hichi. Lakini pia hata katika upande wa mifumo ambayo kazi zinatakiwa ziende za mziki kwa mfano. Kwa mfano nchi nyingine ambazo zimeendelea wanasimamia sana sheria kwamba wimbo ukitoka inavyotengeneza mapato ile nyimbo toka mwanzoni mnakuwa mlishaweka makubaliano kimkataba na producer kwamba kiwango fulani cha fedha, asilimia fulani inakuwa inaenda kwa producer, kwa sababu beat yako inatumika. Msanii anapo perform beat yako inatumika. Beat yako inapopigwa kwenye redioni inatumika, kwenye matangazo ni wewe. Sasa zile zote unakuta anakuwa anapewa msanii kwa Tanzania at most. Unakuta msanii nyimbo ukishamrekodia akikupa milioni 1 basi kila kitu anasepa nawe.
Rais anamiliki kila kitu.
Sasa unakuta hiyo elimu pia bado haipo. Alafu msanii ukianza kumwambia bwana tusainishane mikataba ya design hiyo, anakuona kama vile huyu ananiletea shida. Anaweza hata asirekodi na yeye, akaenda kurekodi kwa msanii mwingine au producer mwingine ambaye hana hiyo complication. Kwa hiyo bado yani unakuta industry ya video production inaenda sana. Unakuta msanii anatenga hata milioni 10, milioni ngapi, anaenda kufanya video, lakini hiyo video isingefanyika bila audio.
Audio nzuri.
Audio nzuri isingefanyika bila, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo thamani bongo kibongo bongo, yani producer kuwa anathaminiwa kimaslahi bado ni safari fulani ambayo inaendelea. Kwa hiyo kuna mabigi ambao wanapambania hayo, kina Majani na maproducer wengine wakubwa ambao wana elimu, wanajua haya maswala, wanajaribu kusaidizana ili tuweze kupenetrate kufikia huko. Na kuna vyama vipo vya maproducer. Bahati mbaya mimi nilikuwa na mambo mengi hapa kati, sikuweza kuwa mmoja ya hiyo wanachama. Lakini kuna vyama vya maproducer ambao wanapambania ili swala liweze kukaa katika line iliyonyoka.
Safi sana.
Aisee, shukran sana. Anyway, tumejua mambo mengi, historia, lakini pia na namna ambavyo amepambana kufikia hapa. Anaitwa Tino Tengeneza Tena T3 Pro. Anyway, tunakufahamu kwenye upande wa muziki na stuff kama hizo. Nje ya production na muziki kwa ujumla, Tino ni nani? Anajihusisha na nini? Anafanya kitu gani? Na kwa namna moja ama nyingine, tuelezee vizuri kabisa vitu unavyovifanya nje ya production. Mimi nakuachia mic kabisa mzee.
Kwa hiyo nje ya masuala ya production, mimi ni baba kwanza, ni baba, ni mume, ni kaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye nategemewa, ni mtoto wa mama, nategemewa na familia. Kwa hiyo lazima niwe na mambo ya mengine ambayo yananisaidia kufanya uzalishaji ili familia iende. Kwa hiyo najihusisha na masuala ya bima, kukatia bima, kutoa ushauri wa bima na nini, biashara ya bima kwa ujumla. Lakini pia ninafanya matangazo, digital marketing, kutangazia makampuni, wafanyabiashara wadogo wakiwa wanataka kufanya promotion ya bidhaa zao online, kuwatengenezea matangazo. Huwa na uwezo wa kutengeneza matangazo ya picha, ya video na ya sauti. Kwa hiyo hizo ni kazi kuu ambazo zinaniingizia kipato, na nje ya mziki nafanya vitu hivyo.